Naam, mtazamaji wangu, happy new week, happy new month popote pale ulipo. Natumai umzima na buheri wa afya kwa mara nyingine. Karibu tena katika YouTube channel yetu. Mtazamaji wangu, kampeni na rali za mwaka 2025 zikiwa zimeweza kung'oa nanga katika taifa la Tanzania, hakuna kiongozi anayezidi kupitia changamoto kama Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wangu, hivi sasa Watanzania wanazidi kuulizana, mbona Rais Mama Samia Suluhu Hassan anaweza kulazimika kubeba watu wa kando katika rali zake? Natumai wengi wataamini kwamba ni kwa ajili ya usalama wake, ila mengine ameweza kufichuka. Ila kwanza kabisa, mtazamaji wangu, ningependa niombe uweze kufanya jambo la busara. Wewe hapo itakuwa vema iwapo utaweza kulike video hii, kwani kipindi ambapo utaweza kulike video hii, basi YouTube moja kwa moja itaweza kusuggest kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Vile vile sisi hapa tungependa support yako kwa hiyo hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kwani iwapo utaweza kusubscribe katika YouTube channel hii utaweza kutusaidia kufika target ya 100K subscribers, nasi hapa tutaweza kushukuru. Ila ningependa tutizame video hii yake Mange Kimambi kwanza, na ndipo ambapo niweze kukuandalia nilichokuwa nimekuandalia katika video hii.
Watanzania, so far so good. Yaani mimi nilikuwa na wasiwasi mno kwamba kampeni zikianza, yani Watanzania mtakuwa mnajaza mikutano yao, mnaenda kujaa pale, lakini haijawa hivyo kiasi kwamba inabidi wafanye mambo ambayo hayajawahi kufanyika kwenye historia za uchaguzi wa Tanzania. Watanzania mmewasusia mikutano kiasi kwamba wanabeba wanajeshi wetu, wanabeba wanajeshi wa wananchi ndio wakajaze mikutano, wanabeba askari polisi. Cha kusikitisha even more, wanabeba watoto wa maskini wanawajaza kwenye yale matreni machafu, mmeona juzi eh? Alafu hana aibu, anasimama kabisa anasema.
Naam, mtazamaji wangu, natumai kwa makini umeweza kukisikiliza ambacho Mange Kimambi ameweza kukizungumza. Sasa kwa njia moja ama nyingine tumeweza kupata jibu ni kwa nini baadhi ya rali za viongozi wa CCM hazijai watu. Mtazamaji wangu, kuna jambo ambalo Mchungaji Gwajima pamoja na Mheshimiwa Humphrey Polepole waliweza kukizungumza kabla ya kuanza kwa rali zake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na kilichokuwa kimeweza kuzungumzwa hivi sasa ndicho ambacho kinazidi kudhihirika ama kuonekana mbele ya macho ya Watanzania. Huenda ikawa sio jambo geni kwa wale wote ambao wanaamini mfumo wake Mheshimiwa Tundu Lissu, no reform no election, na ndicho chanzo ambacho hivi sasa kimesababisha idadi kubwa ya Tanzania kususia rali za viongozi wa CCM. Na kama alivyokuambia Mange Kimambi, kwa kweli Rais Mama Samia Suluhu Hassan, uchaguzi huu wa mwaka 2025 unakuwa tofauti kabisa na uchaguzi za hapo nyuma. Mtazamaji wangu, kama kweli hivi sasa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa yeye kufanikisha rali katika mikutano yake katika mikoa mbalimbali, lazima aweze kulipa watu. Mtazamaji wangu, kiuhakika katika kura halisi atakuwa ameweza kupoteza. Ni kweli utaweza kulipa watu waonekane katika mitandao ya kijamii, katika vyombo vya habari, umeweza kujaza umati, ila umati uliokuja katika mkoa ama katika rali hiyo kwa kukusikiliza wewe, watakuwa wameweza kuridhia ama wamekuja kwa ajili ya kupata kipato kidogo ambacho umeweza kuwaitia. Na mtazamaji wangu, hii ni mbinu ambayo inazidi kudhoofisha taifa la Tanzania. Kwanza kabisa, kama kweli viongozi hao wa CCM wangekuwa wanapenda wananchi wao wa Tanzania na wangependa waweze kuendelea, badala ya kuwapa pesa kuhudhuria mikutano yao, wangeweza kujenga ajira. Ila wanafahamu ya kwamba iwapo umati huu unaohudhuria rali zao baada ya wao kulipwa, kama kweli wataweza kuwawekea ajira, Siku na wakati ambapo ataweza kuitisha mkutano ama rali, hakuna yote yule atakayeweza kujitokeza hata kama ataweza kulipwa pesa, kwani wanazidi kujitokeza katika rali hii ili wachukue pesa. Jambo lingine, kweli wamechukua pesa, ila ni dalili mbaya inayozidi kuonyesha hakuna ajira ambayo serikali ya awamu ya sita wameweza kuweka, kwani iwapo watakuwa wameweza kuweka ajira kwa umati huu, hasa vijana wa Gen Z wanaozidi kuhudhuria rali hizi, mtazamaji wangu, kusingekuwa na yote yule ambaye ataweza kuacha rali, ataweza kuacha kazi, kunradhi, ambaye ataweza kuacha kazi na kwenda katika rali kulipwa 1000 ama 200 ama 500. Mtazamaji wangu, kwa kuwa hakuna ajira, na hapa ndipo ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akizungumza akidai kwamba kwa njia moja ama nyingine serikali ya awamu ya sita kufanikisha baadhi ya ahadi walizoweza kuziahidi kwa wananchi wa Tanzania itakuwa ngumu, kwani kama kweli wangefanikisha ujengaji wa ajira ama ku create job employment ama kuweka ajira kwa Watanzania, ingekuwa ngumu na vigumu. Mtazamaji wangu, ni ngumu. Huwezi kuomba ruhusa katika kampuni ama katika kazi unayofanya unayoitegemea ikulishe, ikusaidie kulipa school fee kwa wanafunzi wako ama watoto wako, na hata kulipa nyumba rent, alafu umwambie bosi wako ya kwamba ungependa kupewa ruhusa uhudhurie mkutano. Mkutano huu utahudhuria ukiwa peke yako, lazima kuwe umati wa watu ili kuonyesha jinsi gani ambavyo kwa idadi kubwa kiongozi fulani kutoka kama ni CCM ameweza kujaza watu. Mtazamaji wangu, hii ndio hatua na dalili ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa mstari wa mbele kufahamisha Watanzania. Ni vyema kufahamu viongozi wao ni watu aina gani, ni watu ambao wanajijali wao binafsi ama wanajali taifa lao, na sio taifa tu, bali wanaoishi katika taifa hilo la Tanzania, ambao ndio raia, hawana makosa yote yale. Na mtazamaji, kweli huenda tukaamini kuona watu wengi katika rali za CCM. Ukweli wa mambo, katika kura ya uhakika, pale ambapo Mtanzania atakuwa ameweza kutoka nyumbani mwake kwenda kupiga kura, huenda matokeo yakawa tofauti na jinsi ambavyo tulikuwa tukishuhudia rali watu wameweza kujaa. Nimekufahamisha ukweli wa mambo. CCM ama serikali ya awamu ya sita inafahamu kwamba tutakapojenga ajira, umati huu wote tunapokuwa tunauhitaji kuwalipa, hawatataka malipo yetu, bali wangependa kushikililia kazi zao ili waweze kupata malipo ya kujiendeleza na malipo ya kudumu. Kwani hivi sasa viongozi hawa wa serikali ya awamu ya sita fedha wanazozidi kuzitumia sio watakuwa wakilipa kila siku umati utakaokuwa ukijitokeza, kwani sote tunafahamu kwamba ni mikoa mingi ambayo CCM ingependa kutembea, ila pesa hizi hawatakuwa kitoa, hawatakuwa wakimpa mtu siku baada ya siku. Hata baadhi yao mwisho siku wanashindwa kufanikiwa kupata pesa hizo. Sasa mtu binafsi ataweza kutafakari ama kujiita mkutano, niweze kuacha kazi kwenda katika rali za CCM ambapo nitapewa kipato cha mara moja na hakitakidhi mahitaji yao, kwa sababu ni uende wa mtazamaji, sijui kama wanaelewa, ni watu wanazidi kwenda, yani CCM wangependa watu wahudhurie rali zao, ili jambo la kwanza kuandaa kamera. Mtazamaji wangu, wapige picha, watapiga mali kuna watu wengi kabisa waonyeshe, ila jambo lingine ni kuandaa mataifa ya kigeni ambayo hayafahamu kinachoendelea, kama kweli umati ulilipwa ama haukulipwa. Na mtazamaji wangu, hatua hii inaonyesha dalili mbaya, kwani fedha hizi ambazo zinachukuliwa kulipa watu kuhudhuria rali zao, kwa njia moja ama nyingine, serikali ya awamu ya saba iwapo itatoka katika serikali hii ya sita ama viongozi hao wa serikali ya sita ndio watakaoingia kama viongozi wa serikali ya awamu ya saba. Kwanza kabisa lazima warejeshe kiasi kikubwa cha fedha walichoweza kukitumia kwa ajili ya kampeni. Sasa hapa ndipo ambapo Uone njia moja ya ama upande mwingine wa viongozi wa serikali ya awamu ya sita, yote wanafanya ni kwa ajili ya manufaa yao. Wakiweza kupata ushindi ni wao wameweza kufaidika, na ndipo ambapo watachukua fursa hiyo kwa mara nyingine kurejesha kiasi kikubwa cha fedha walizoweza kuzitumia katika kampeni. Je, maendeleo yataweza kufanywa lini? Ila kwa upande wa chama cha Chadema chake Mheshimiwa Tundu Lissu ama mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu, rali zake alikuwa watu ndio ambao walikuwa wanampa pesa, jaza gari, mafuta, enda mkoa mwingine kufanikisha uhamasishaji unaotupa. Ila mwisho wa siku tunafahamu ni kipi kilichoweza kuishia kwake Mheshimiwa Tundu Lissu hadi leo hii, na hata kuna katika mitandao tofauti ya kijamii leo hii kuna hashtag ambayo ina trend ikidai kwamba I am Tundu Lissu, yani Watanzania wote sasa wamejiita Tundu Lissu, kama kukamatwa wakamatwe wote, na kama kushinda uchaguzi washinde wote, kama ani umoja wa kusimama na Mheshimiwa Tundu Lissu, hatima yake ikiendelea kusubiriwa kufanyika, ila ukosoaji umeweza kufanywa, mbona hajaweza kuachiwa huru? Na uchaguzi huu unaaminika kuwa uchaguzi huru, na kama kweli ni huru, basi mwacheni Mheshimiwa Tundu Lissu afanye kampeni zake kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sasa mtazamaji wangu, kweli ningependa tuzungumze mengi kuhusiana na kinachozidi kufanyika katika taifa hilo la Tanzania, ila hali halisi ni ya kwamba CCM wanazidi kupitia changamoto, na kama kweli hawataweza kufanya mabadiliko hivi sasa watawaonyesha watu jinsi gani ambavyo rali zinajaa, ila mwisho siku kama mabadiliko hayataweza kufanyika, basi itakuwa haijaweza kusaidia popote kule, popote pale, kunradhi Kiswahili, popote pale. Hivyo basi siku ya wapiga kura wataweza kuamua, je, hivi sasa ndio wakati nipige kura kwa kiongozi huyu nifaidike miaka 5 ijayo, ama nipige kura miaka 5 ijayo nipitie changamoto nilizozipitia miaka 5 iliyopita. Sasa mtazamaji wangu, ni vyema iwapo hapo utatuachia maoni yako katika uwanja comment section. Subscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.